Klabu ya Yanga wanakaribia kukamilisha usajili wa Charve Onoya Sangana. Vyanzo vimethibitisha kuwa huenda dili likakamilika wiki mbili zijazo kama mambo yatakwenda vizuri. Mazungumzo yapo katika hatua za mwisho tangu Alhamisi. Mawasiliano mazuri zaidi yanaendelea kufanyika. Masharti ya malipo yanajadiliwa na AS Maniema Union. Wao wanakubali kwamba mchezaji huyu aweze kuondoka, aweze kutoa ndani ya klabu ya Yanga. Fahamu Yanga ilipanga kusajili kiungo mwingine licha ya Aucho kusalia klabuni hapo. Nitakiwa ufahamu hilo, na kwa maelezo zaidi kuhusu Onia Charve Sangana basi yako hapa hapa. Na Yanga Sport wametazamiwa kuwasilisha ada ya kudumu ya dola za Kimarekani 75 ambazo ni sawa na shilingi milioni 193, sawa sawa na laki milioni 193 la elfu pamoja na nyongeza, lakini mazungumzo pia yanaendelea kujadiliwa. Skauti wao mkuu atahudhuria mchezo unaofuata wa AS Maniema Union ili kusudi aweze kumtathmini, kumtazama kiwango chake na jinsi gani ambavyo wanaweza kukubaliana bei kutokana na kiwango na kila kitu. Kwa hivyo skauti wa Yanga atamfuatilia vizuri vizuri ili kusudi aweze kuwapa mrejesho Yanga kunaona namna gani wataweza kumchukua, akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakuwa ni mbadala wa Aucho licha ya kukaa mwaka mmoja Jangwani, lakini Aucho inabidi aweze kupata mbadala wake, maana kama ikitokea shida basi pengo lake sometime limekuwa likionekana, lakini Aucho inabidi aweze kupata mbadala wake, na hii huenda ikapelekea aidha Aucho kuweza kuondoka. Endapo Aucho akipata ofa nzuri, basi anaweza pia kuondoka na Mwamba akaweza kuchukua nafasi yake. Mwamba anayefahamika kama Onoya Sangana Chavu ana miaka 20, alizaliwa Septemba 6 mwaka 2003, ni raia wa Kongo na anacheza katika timu ya AS Maniema ambapo alijiunga Julai 28, 2022. Mkataba wake unaisha Juni 30, 2027. Kwa hivyo mkataba itabidi uvunjwe. Basi na ziada na Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine.